Andika kwanza hiki tunachoanza nacho leo. Inawezekana ukainuka tena ukaendelea mbele na kuleta matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena, sawa kabisa. Inawezekana ukainuka tena ukaendelea mbele na kuleta matokeo. Yaani nataka uondoke kwenye kongamano hili, kwenye kikao hiki ukijua inawezekana mimi kwa jina lako nikainuka tena nikaendelea mbele na nikaleta nini? Matokeo. Sasa nataka uinue sauti yako useme pamoja na mimi. Sema, inawezekana ukainuka tena ukaendelea mbele na kuleta matokeo. Sasa geuza, weka kidole kwenye kifua chako. Sema, inawezekana nikainuka tena nikaendelea mbele na kuleta matokeo. Unajua tafsiri yake ni nini? I don't care how old are you. I don't care. Sijali wewe una miaka mingapi ya umri. Unaweza ukawa na miaka 85, lakini kama uko kwenye conference hii unaweza ukainuka tena ukaendelea mbele ukaleta matokeo. Wanaonielewa semeni amen. How old is Trump? Donald Trump 81. Si unanielewa eh? Sasa unataka kuniambia nini? Unajua mimi ni mzee. Nani kakwambia wewe mzee? Kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa nani? Hivi unajua mimi sijasoma. Nani kakwambia shule ndio inaleta matokeo? Shule ni kachumbali tu. Ni kachumbali tu. Ajenda kubwa ni chumvi kwenye mboga. Nitikeni amen. Chumvi kama ipo chakula kinaliwa kiliwi. With or without kachumbari. Semeni amen. Kuna mtu ananielewa? Mcheke jirani yako mwambie inawezekana ukainuka tena ukaendelea mbele na ukaleta matokeo. Praise the name of God. Come on, praise the name of God. Andika kitu kinachofuata. Saa ya kuinuka kwangu imewadia. Saa ya kuinuka kwangu imewadia. Saa ya kuinuka kwangu, wakati wa kuinuka kwangu imewadia, umewadia. Unajua kuna mtu mwingine, mkurugenzi, kuna mtu mwingine alihitaji kongamano hili tu kujipata. Basi. Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani kuna watu walikuwa bado hawajaelewa sawa sawa wanapaswa kufanya nini, lakini walipokubali kuja hapa maisha yamebadilika kabisa. Na mimi naomba nikwambie, nimechangia kidogo. Niombe kutoka PHID simameni. Watu kutoka PHID simameni. Kutoka kanisani kwangu simameni. Hawa hapo. Mmoja yule kule na wengine wako hapa. Hawa hapa. Jamani, na mimi sijachangia kweli? Nimechangia. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi nimechangia. Sasa huu mchango huu ni mchango wa kiume huu. Hawa wanatoka kanisa moja. Ni mchango wa kiume huu. Wanaonielewa semeni amen. Na hapa hapa kuna maaskofu hapa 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 katikati yao waliosimama hapa. Hapa kuna wachungaji hapa. Hapa hapa kuna wainjilisti hapa. Hapa kuna walimu wa neno hapa. Hapa kesho na kesho kutwa utakuta kwenye conference za ajabu wakiwa hawaelewi kingine ila kuipeleka agenda ya TAG na wanaume wa CMF mbele. Wanaonielewa waseme amen. Asanteni sana. Thank you. Baba mkurugenzi, nataka ufahamu kati ya conference ambazo tunanyanyuka na matokeo ya kutisha, this is one among the many. Kabisa. Matokeo yake yanatisha. Yanatisha. Yaani kuna vitu vilikuwa vimekwama vinanyanyuka, vinakuamuka. Semeni amen.
Kwa nini wanaume tumeamua? Tumeamua. Tumeamua. Nimekwambia andika statement hii, utaikumbuka, utaendelea kuisema baadaye. Iandike, andika neno hili. Ukiona kuna kitu kimekushinda kufanya, jua haujaamua. Andika hilo neno. Ukiweza lizungushie. Mimi ninapoandika notes huwa naandika nikiwa na kalamu mbili. Ukichukua daftari langu mahali popote, notes zangu zina kalamu mbili, zina blue na nyeusi. Yaani zungushie hako. Ukiona kuna kitu kimekushinda, hujaamua. Ukiamua, kila unachotaka kitatokea. Ukiamua, naongea na wanaume hapa, naongea na wanaume. Ukiamua utakuwa vile unavyopaswa kuwa. Tena wala sio muda mrefu, huhitaji miaka miwili mbele. Ni kuanzia ukimaliza conference hii unaanza kuwa unavyotaka kuwa. Wanaonielewa semeni amen. Bas. Niliwaambia washirika pale kanisani, kaambia nataka nijenge jengo maalum kwa ajili ya watoto. Tukapiga budget ikaja karibu milioni 180. Nikamwambia tunajenga. Kuna mtu akaniuliza tu swali, baba tunapata wapi hela? Nikamwambia tunajenga. Tunajenga. Tukaanza kupandisha msingi, tukaanza kupandisha tofali, na ilikuwa ni jengo la ghorofa. Ikafika kwenye eneo la kumwaga slabu, tukakwama. Hela ya slabu hakuna. Jumapili moja nikawatoa washirika wote kanisani. Nikamwambia leo hatusali, tunaenda kuzunguka lile jengo, tunataka slabu ipande ili tupandishe floor inayofanya nini? Inayofuata. Twende nje. Tukatoka, tukashika zile nguzo za jengo. Aliyeinama kwenye msingi, aliyeenda mahali gani? Nikamwambia hatuna ibada, tunataka jengo hili. Jamani, mnanielewa? Na mimi nimejifunza, Mungu huwa anasubiri tuchukue hatua ndio apasue maji. Wanaume tunaelewana vizuri? Yaani Mungu huwa anangoja. Sasa kuna wale ambao tunasema baba nakungoja baba, na yeye anasema nakungoja uanze. Baba, baba, na yeye anasema mwanangu, mwanangu. Baba uko wapi? Njoo nikuone. Anasema mimi niko hapa jirani na wewe, chukua hatua nifanye mambo uone. Musa akazunguka pale kwenye ile maji ya bahari ya Shamu usiku kucha mpaka alfajiri saa 11 kwenda 12 ndo anapata ufunuo. Anaambiwa wewe piga, si upige haya maji uone. Ila anapiga maji, amepiga hayajapasuka. Kaambia waambie makuhani waliobeba nini? Sanduku watangulie. Wewe waambie makuhani waingie. Sasa makuhani wanamuuliza mzee, yaani tunaingia wapi? Tunaelekea wapi? Cheki maji yalivyojaza, sema twendeni, ndio maelekezo. Akaona wanachelewa, ikabidi yeye aingize nini? Miguu, wamfuate. Maji yakaachia. Wanaonielewa semeni amen. Yoshua pale Yordani hivyo hivyo, Biblia inatuambia kilichokuwa kimetokea kilikuwa cha ajabu sana. Mto umefurika, ni msimu wa maji mengi, mvua zimenyesha, kuna maji yanatoka juu, kuna maji yanatoka kwenye kingo nyingine, kuna maji yanatoka chini na ya mto yenyewe original. Kumejaa mpaka kwenye kingo zote juu. Kaambia makuhani, ingizeni miguu twenzetu. Kaambia mzee Joshua, wewe unazeeka vibaya, eh? Tunaingiza miguu kuelekea wapi? Wapendwa wanaume wanisaidie kusema amen. Hivi wapendwa, yani kuna wakati tunatakiwa tu tuanze. Na leo nina kakitu, leo nina kakitu. Leo nina kakitu. Inafanywaje ili ifunguke bila kuinyoshe hii? Njoo njoo bana wewe. Ehe. Apatikane mtu mwingine. Njoo dogo, njoo. Nyosha hiyo kamba. Hakikisheni imekaa vizuri, alafu mnyonyeshe na ya pili. Tutaitandika moja hapa, tunaandika moja pale chini. Nina kazi na hizi kamba. Unaonielewa nisaidie kusema amen. Kuna mambo mimi niliposema kwa maneno hayakutokea. Nilipochukua hatua vitu vilitokea. Basi, na nimemshangaa sana Mungu. Mungu anasubiri uongee. Wapendwa, mbingu ziko jirani mno na wewe. Yaani ziko karibu sana. Karibu sana. Hilo gari unalolitaka wala haliko mbali. Aina ya nyumba unayotaka haiko mbali. Wanaonielewa nisaidie kusema amen.
Hayuko mbali, sema unachotaka. Kwani maandiko yanatuambiaje kwenye 1 John 5:14, Yohana wa kwanza 5:14? Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukifanya nini? Tukiomba neno. Weka hilo andiko tusome vizuri. Weka hilo andiko. Tukiomba nini? Nataka tusome sawa sawa. Kuna kakitu mnakaacha. Kuna kakitu kanaachwa hapo. Weka hilo andiko, Yohana wa kwanza 5:14. Tusome pamoja. 1 2 twende. Tusome kama wanaume bwana. Mwambie jirani yako, wewe mwanaume bwana. Bwana mimi nasikia sauti ya paka, sio simba hii sasa. Kwani wewe simba paka? Sasa soma kama simba. Mwambie jamaa yako, wewe mwanaume bwana. Haya tusome kama wanaume. 1 2 twende. Ehe. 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 Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, amefanya nini? Ametusikia. Maana yake tukiomba kitu hakijatajwa kitu, ni chochote. Semeni amen. Unataka gari, omba. Nyumba, omba. Semeni amina. Tukiomba tunapata. Wanaonielewa waseme amen. Haya, umeshaandika saa ya kuinuka kwangu imewadia? Come on, umeshaandika saa ya kuinuka kwangu imewadia? Haya, twende mbele kidogo. Twende mbele kidogo. Nini maana ya kuinuka? Kuinuka ni kusimama. Kuinuka ni kusimama. Aliyekuwa amekaa anasimama. Kuinuka ni kuanza tena. Kuinuka ni kuanza upya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Niangalieni hapa. Nikiwa nimekaa chini namna hii. Pengine nimelala kabisa, sasa ni vile hiki chuma kinazuia, unaweza usinione sawa sawa. Ningetamani matendo ninayofanya hapa uyaone. Lakini katika hii status niliyopo, kama natakiwa kuinuka kusimama, ninaanza na hatua. Hapa nimesimama, bado kuna jambo natakiwa lifanyike. Hapa si nimesimama? Alafu tunasema ni kuanza upya, ni kuanza tena, si ndio? Maana yake lazima hatua zifanye nini? Zianze kuchukuliwa. Unaonielewa? Semeni amen. Tukianza hatua, mwanaume anakuja, anatia nguvu hatua zetu na vitu vinafanyaje? Vinatokea. Praise the name of God. Sasa by the way, sababu nataka kukimbia, nataka nifanye kitu kimoja. Kuna kakaratasi umepewa, si ndio? Hapo kakaratasi tunataka tukupata sementi kwa ajili ya shule yetu ya Great Nation. Nilitaka tukamalize yako ili niwe huru niendelee. Nitikieni amen. Nataka nikamalize yako. Kashike kakaratasi kama umekaona. Kanyanyue hivi juu nione. Na mimi naomba ka kwangu sijapata. Alafu unatuambia unaweza ukatusaidia mifuko mingapi ya sementi? Mifuko tunayotaka ni 1500 ya kukamilisha shule yetu Great Nation. Wapendwa, hatua tuliyopo sasa hivi ya CMF sio ile ambayo Mkenda alianza nayo. Sijui mnaelewa ninachoongea. Sasa hivi mimi mkurugenzi wa DMS natia huruma sasa hivi. Ila miaka 10 ijayo sitakuwa natia huruma kama leo. Hii ndio konferensi ya kwanza ya wanaume kuwa wengi kwa mara ya kwanza tangu dunia kuumbwa. Wanaona maneno yafuatayo? Safi sana, safi kabisa. Wanaoenda inawezekana waliandika miwili, kumbe alistahili mifuko 100. Alafu kuna sauti nyingine usiizimishe. Usiizimishe. Siku moja Roho alisema na mimi, alikuwa anahubiri mchungaji mmoja nikiwa bado kijana, nikasikia sauti inaniambia toa viatu vyako. Badala ya viatu nikapeleka saa. Maana viatu vilikuwa vipya. Nikaona da, nimevivaa mara moja tu. Kwa hiyo nikaamua kumpiga Mungu changa la macho. Nikampelekea nini? Saa. Nimemaliza kukabidhi kuweka saa madhabahuni, narudi yule mchungaji namkumbuka vizuri sana. Nikasikia anasema ulichotoa sio chenyewe. Nikasema Bwana Yesu, what is this? Ameniona. Nikachukua kalamu. Nikapeleka kalamu. Akasema tena mpaka utakapoleta chenyewe ndio roho atanyamaza. Nikagundua usipoisikia vizuri sauti ya Mungu unapata hasara.
Unatoa vinavyo ambavyo havikupaswa. Sijui unanielewa eh? Awamu ya pili niko madhabahuni nikasikia nimpe mtu suti mpya. Nimeinunua hiyo suti kwa ajili ya conference kama hii. Sasa najiuliza na mwaliko mzito huu kweli nikahubiri na suti za zamani, nikapiga vitu vipya vipya. Sasa niko pale namuona mtu sauti ananiambia mpe hiyo suti huyo mtu. Nikamuita na niliambiwa nitoe complete, yani nitoe suti mpaka na viatu. Kabisa. Wapendwa, tunatofautiana maelekezo. Tunatofautiana maelekezo. Sasa na mimi nikaamua nimpige tena Mungu changa la macho. Kaenda hotelini kama hapa hapa, nikachukua suti ambayo sio mpya na viatu sio vipya, nikampa yule mtu. Yeye akafurahi kwa sababu hajui. Nimerudi da Jumapili inayofuata natakiwa nivae ile suti kwenda kanisani. Ile naivaa ile suti ikawa fupi. Yaani koti likapanda. Sijui unanielewa? Na afu nafika da ninagundua vile viatu vile nilivyokuwa nimevivaa siku hiyo naambiwa nivitoe, nimevisahau hotelini chini ya uvungu wa hoteli niliyokuwa nakaa. Kuwapigia simu wakaniambia tuliviona lakini sasa hatujui viko wapi. Sikuwahi kuviona mpaka leo na ile suti sikuwahi kuivaa mpaka leo. Maana yake nikapoteza suti pea mbili na viatu. Nikafundishwa kwa njia ngumu. Kijana wangu mmoja akaambiwa, anasema nilikuwa nimesafiri nikasikia moyoni ilipita Alphard, gari nzuri kabisa. Ndio zimetoka Alphard. Anasema akasikia moyoni, mnunulie mchungaji wako hiyo gari. Akaja akanunua ile gari mpya, ila hakuendesha na hakunipa. Akaiendesha kama siku mbili tatu wiki, akaileta, tukaiweka wakfu. Baada ya kuiweka wakfu nikashangaa, ananiambia sasa nitaomba uibariki kidogo hii. Nikamwambia okay. Yaani niibariki? Akasema baki baki nayo kidogo. Kwa hiyo nikabaki nayo siku ya kwanza na siku ya pili nikampigia nikamwambia sasa njoo uifuate. Akasema baki baki nayo kidogo. Nikabaki nayo wiki moja. Baadaye nikamwambia mimi nasafiri kwenda Dodoma, nimeiacha gari nyumbani utaikuta, mimi naondoka kesho. Akasema kwani hiyo gari Dodoma haifiki? Nikamwambia inafika. Akasema nenda nayo tu, ibariki bariki kidogo. Sijui unanielewa eh? Sasa Mungu ni wa ajabu. Nisikilizeni niwaambie, Mungu ni wa ajabu. Ile gari amenunua na ameandika jina lake. Mungu hakutaka andike jina lake. Mungu alitaka ainunue aniletee. Sasa yeye ananipa, lakini ananipa hivi, unajua ile unatoa hivi, kumbe imemkera Mungu. Sasa nimekaa na ile gari kama wiki mbili, nimetoka Dodoma. Baada ya kama wiki mbili nikamwambia sasa unaweza ukaja kuchukua gari. Nakumbuka neno moja tu aliloniambia. Akasema hivi, pastor, hata kama kusoma hujui na picha huwezi kuangalia. Maana yake hiyo gari imefanyaje? Imefika, ila kadi ina jina lake. Siku moja nashangaa ananifuata akaniambia, baba, najisikia vibaya moyoni, nimeelekezwa nifanye kitu kingine. Ni nini? Nataka kununulia Land Cruiser VX. Maana ile gari ya kwanza, kwa hiyo gari ninayo, yani ninayo, ameogopa kuichukua maana anaona kuna moto kwenye ile gari. Hivi mnaelewa ninachoongea? Kwa hiyo ameelekezwa maelekezo mapya, anatakiwa kufidia. Sasa anafidia na ananiletea na kwa magari mangapi? Ikabidi anunue Land Cruiser VX mpya nyingine. Kanisa, mnanielewa? Kwa hiyo kama una mifuko yangu huko mwanangu, ilete haraka tumalizane. Maana baada ya hapo usinifuate ukaniambia unajua bana nilikuwa pale sijaelewa. Yaani nikishashuka hapa upako huo umeisha. Haleluya! Unajua uamsho ni pamoja na kutoa eh? Ni pamoja na kutoa. Pamoja na kutoa. Hatuamki tu kwenye rakasha tara ya baba baba. Tunaamka kila mahali. Kabla mimi Mungu hajaanza kunipa magari ya kupewa, maana Mungu amenipa magari ya kupewa ambayo sijanunua kwa hata senti moja. Zaidi ya magari manne kama sio matano. Sikulipa 100. Kabla ya kunifikisha kwenye hiyo level, alinifundisha somo gumu. Somo gumu sana. Yaani nimeitwa na rafiki nyumbani kwake kama hivi, mkurugenzi. Akafika akaniuliza habari za Mpunga, ambaye Mpunga yeye na Mpunga hawana mahusiano. Ila mimi na Mpunga tuna mahusiano. Akaniuliza, hivi Mpunga ni rafiki yako? Nikamwambia yeye bwana. Akasema okay. Hivi anafanyaje shughuli zake? Ana gari?
Nikamwambia hana gari. Wakati huo na mimi sina gari. Kwa hiyo akaniuliza, kwa hiyo anafanyaje shughuli zake? Mimi moyoni nikasema, mbona uniulizi mimi? Maana hata mimi nafanya kazi zangu kwa tabu. Hivi mnaelewa vizuri eh? Mbona aniulizi mimi? Nikamwambia kwa kweli anapata tabu sana. Akasema, ah, see. Hivi unaonaje tukimpa gari moja? Yaani unaonaje tukimpa gari moja? Sasa najiuliza mimi nahusikaje kwenye hicho kikao? Alafu ndo nikamuulizaje? Nikamwambia okay, yani nachukua hilo gari tunalichukua wapi? Akaniambia haya, unaona haya ya kwake sasa. Akaniambia unaonaje tumpe moja kwenye haya? Unajua nikamwambia Mungu nishikilie moyo. Hivi mnaelewa ninachoongea? Nikamwambia Mungu shikilia moyo wangu, maana naweza nikaingiwa na wivu hapa ikawa balaa. Praise the name of God. Nikasema okay, sasa tunafanyaje? Akaniambia, nikamwambia itakuwa vizuri sana. Yaani ilikuwa ni kitu cha sekunde, yani nimeshawaza na majibu nimepata. Nikamwambia itakuwa vizuri. Yani nikamwambia Mungu nisaidie. Akaniambia okay, hebu chagua moja kati ya haya tumpe lipi? Cheki jirani yako usoni, mwambie mtumishi vipi? Kuna mitihani ya ajabu sana kwenye maisha. Nikamwambia tena, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Mnanielewa wanaume, mnaelewa? Yaani wewe unahusika kwenye kumchagulia mtu gari na wewe huna. Unaweza ukaingiwa na wivu. Nikachagua zuri, akaniambia okay, sasa fanya jambo moja. Naomba ulipeleke gereji yetu mahali fulani, lipigwe rangi, hata kama kuna kamchubuko popote likae sawa. Akanunua tairi zote mpya 4 na moja ya spare, alafu akanituma mimi lipeleke. Maana yeye na huyo mtu hawana mahusiano. Si mnaelewa? Hawana mahusiano. Kwa mimi nalipeleka gari, nalipaki nje, naingia ndani ya nyumba yake, naambia bana kuna mzigo wako nje. Mzigo wangu, anatoka, anakuta gari. Akaniambia, mzigo wangu uko ndani ya gari. Nikamwambia mzigo ndio gari lenyewe. Gari? Nikamwambia ndio. Yaani gari vipi? Limetoka wapi? Nikamwambia sasa naomba nifupishe story. Wapendwa, Bwana asifiwe. Lazima mtu avune alichofanya nini? Twende mbele, twende mbele sasa. Gari iliondoka. Gari iliondoka, nikabaki kama nilivyo. Kwa hiyo ninaongea tu haya kwa ajili ya tahadhari. Yaani kama kuna kitu Bwana amesema, shughulika nako, ukirudi fanya haraka kumalizana nako hako. Kanakwamisha V8 yako. Kanakwamisha ile nyumba ya ndoto zako. Sasa sijajua utulivu na utafuta kweli utulivu ili tuanze. Hao watumishi wa Mungu au ndio hao Bwana anaendelea kunisaidia? Wameomba karatasi. Excellent. Ninaamini hilo, naamini hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba tuende vizuri. Naomba nirejee kwenye somo sasa. Anguko. Naomba nirejee. Andika mambo yafuatayo. Kuinuka hakuwezi kutokea. Kuinuka hakuwezi kutokea isipokuwa anguko limetangulia. Kuinuka hakuwezi kutokea isipokuwa kwanza anguko limetangulia. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Yaani uwezo ukasema tu nimeinuka, kutoka wapi? Nimesimama kwa sababu gani? Maana kulikuwa kuna kitu kimetangulia ndio kikasababisha kuinuka kutokee. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Na anguko sasa, ukisikiliza vizuri huu ujumbe una pea mbili za muhimu mno. Namba moja, una maisha yako binafsi ya kiroho yanayopaswa kuinuka na kuamka tena, kwa maana ya kuamshwa. Lakini namba mbili, Ujumbe huu una maisha yako mwenyewe binafsi, maisha yako ya kawaida kabisa, ya ndoa, ya familia, ya malezi. Wanaonielewa semeni amen. Na mimi ninajiona hapa ni nabii wako, nimesimama hapa kukukumbusha utainuka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesimama hapa kukuambia utaendelea mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesimama hapa kukuambia utaleta matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi status yako. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. Andika mambo yafuatayo. Anguko laweza likamtokea mtu yeyote. Anguko laweza kumtokea mtu yeyote katika maisha yake. Mtu yeyote yule anaweza akakumbwa na anguko, na linaweza likawa ni anguko la kiuchumi, anguko la kiafya, anguko la kiroho ambalo ndio msingi wetu, anguko la kimahusiano. Nitarudia maneno hayo. Namba moja, la kiuchumi; mbili, la kiafya; tatu, la kiroho; nne, la kimahusiano. Linatokea anguko kwenye maisha yako. Na je, linapotokea anguko kwenye maisha yako, sababu inaweza kuwa nini? Andika sababu za anguko. Andika sababu za anguko. Andika sababu za anguko. Anguko linaweza likasababishwa na mtu mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe waweza ukawa sababu ya anguko lako. Wanaonielewa waseme amen. Ninyi mnapokea ripoti hapo, punguzeni tu kidogo kwa sauti. Anguko linaweza likasababishwa na mtu mwenyewe. Yaani mimi au wewe ukawa sababu ya anguko lako. Lakini anguko linaweza likasababishwa kwako na mtu mwingine. Linaweza likasababishwa kwako wewe na mtu mwingine. Anguko linaweza kusababishwa, namba tatu, na majanga ya kiasili, natural disasters. Majanga yanaweza yakakusababishia anguko lako. Utakumbuka kuna aina kadhaa pale nne, juu pale kama nne au tano za anguko. Katika hizo hizi ninazokupa sasa ni sababu za nini kinaweza kuwa sababu ya anguko hilo. Namba tatu nimekwambia linaweza likasababishwa na majanga ya kiasili. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Namba nne, linaweza likasababishwa na shetani ambaye ndiye mshtaki wetu. Shetani ndiye mshtaki wetu. Lakini pamoja na hayo yote, nirudie kidogo hizo sababu. Nirudie hizo sababu. Sababu za anguko, si ndio? Namba moja, mtu mwenyewe anaweza akawa sababu ya anguko lake. Namba mbili, mtu mwingine anaweza kuwa sababu za anguko lake. Tatu, majanga ya kiasili yanaweza kaleta anguko la mtu. Nne, shetani anaweza kuwa sababu ya anguko. Tulio pamoja wanisaidie kusema amen. Tulio pamoja wanisaidie kusema amen. Sasa pamoja na hayo yote, bila kujali sababu za anguko lenyewe na umeangukaje, bado lipo tumaini la kuinuka tena katika jina la Yesu. Hapo ningetamani amina nzuri zaidi. Nasema bado lipo tumaini la kuinuka tena katika jina la Yesu. Bado lipo tumaini la kuinuka tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Come on, jina la Bwana libarikiwe. Naomba nikupe maandiko sasa. Haya niombe twende haraka, maana ni maandiko mengi, yako kama 20 yatakusaidia. Yote haya ni maandiko ya uamsho. Alafu baada ya hapo nikupe maandiko mawili tutakayotembea nayo mpaka mwisho wa somo. Haya yaandike haraka kwa faida yako, utaenda nayo, yatakusaidia kutengeneza somo lako mwenyewe na kuyasoma taratibu. Nitikieni amen. Naomba nikupe maandiko kama 20 hivi. Kwa nisaidie tuyapeleke chapchapu ili niyamalize. Nazungumza bado lipo tumaini la kuinuka tena. Come on, nasema bado lipo tumaini la kuinuka tena.
Nasema bado liko tumaini la kuinuka tena. TAG inainuka kwa jina la Yesu. Jimbo linainuka kwa jina la Yesu. Section zetu zinainuka kwa jina la Yesu. Makanisa yetu yanainuka kwa jina la Yesu. Familia zetu zinainuka kwa jina la Yesu. Na wewe mwenyewe unainuka kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele! Weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu namna hii. Tikisa, tikisa, tikisa. Tikisa, tikisa, tikisa. Sema ninainuka tena. Sema ninaendelea mbele. Sema naleta matokeo. Sema ninainuka tena. Ninaendelea mbele. Naleta matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele za shangwe na vigelegele kwa Bwana. Andika maandiko yafuatayo kwa haraka. Asante sana. Andika maandiko yafuatayo kwa haraka. Andika maandiko yafuatayo kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 7:14. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 7:14. Hapo utaona ahadi tunayopewa ya tukimwendea Bwana kwa toba na unyenyekevu na kuacha njia mbaya, Mungu anaturudi tena. Praise the name of God. Namba 2, Matendo, tunatiwa moyo. Tunaambiwa tukimwalika Roho Mtakatifu akaja juu yetu, tunapokea nguvu. Wanaonielewa wanisaidie kusema amen. Na kuombea nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Andiko la tatu, Zaburi ya 80 mstari wa 18. Zaburi ya 80 mstari wa 18. Hapa liko neno zuri sana, linatoa ahadi kwa Mungu: Bwana hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Praise the name of God. Come on, praise the name of God. Na kuombea Bwana akupe neema, uinuke, uendelee na ulete matokeo kwa jina la Yesu aliye hai. Andiko linalofuata, Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 44 mstari wa 3. Bwana anatoa ahadi, anasema nitaimwagilia maji nchi iliyo kavu, itapata utepe. Wanaonielewa waseme amen. Hayo maji yanayotajwa tunayataka sisi. Nafsi zetu zinamtaka Bwana, semeni amen. Mioyo yetu inamtaka Bwana, semeni amen. Kama vile ayala anavyoyataka maji, mimi na wewe tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa jina la Yesu. Natamani wanaume wapige kelele za shangwe mbele za Bwana aliye hai. Twende andiko linalofuata, Zaburi ya 85 mstari wa 6. Zaburi ya 85 mstari wa 6. Hapa ni kama kuna swali huyu mzaburi anauliza, je, hutatujalia tena kwa kuturudi? Hutatujalia tena? Maana yake liko hitaji la sisi kurudiwa tena na Bwana. Bwana na aturudie kwa jina la Yesu. Bwana asamee uovu wangu, asamee uovu wako, na aturejee tena kwa jina la Yesu. Twende andiko linalofuata, Mathayo 24:14. Mathayo 24:14. Hapa tunaambiwa tutakapoona injili inahubiriwa kila pande ya ulimwengu, kila kona ya dunia, tujue ule mwisho unakuja. Bwana anairudia nchi yake. Wanaonielewa semeni amen. Efeso 5:14. Kwa Efeso 5:14 inasema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Kuamka, uamsho ni kuamka, ni kufufuka, ni kurejea kwenye uhai. Mimi natiwa moyo ninapoyaona mafuriko ya namna hii ya wanaume. Natiwa moyo ninapoona kampeni za injili za majimbo. Natiwa moyo ninapoona kampeni za injili za makanisa ya mahali pamoja. Natiwa moyo ninapoona kampeni za uamsho za makao makuu. Kila mkoa ni kama mwenge hivi, kama mwenge hivi. Tutasikia tuko Mwanza, majimbo yote ya mkoa mzima yanakuja. Sasa hivi ndugu zetu wako Tanga, majimbo yote ya Tanga yameenda mahali pamoja. Kwa nini? Huo ni uamsho. Unaonielewa semeni amen. Anaamshwa aliyelala. Nisaidie kusema amen. Andika waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9. Hapa tunaahidiwa tunasamehewa dhambi zetu, kisha anaturudi, anaturejelea Bwana kwenye maisha yetu. Praise the name of God. Come on, praise the name of God.
Nimeshakupa saba, twende namba nane. Twende namba nane. Twende tisa eh? Hayo yako nane, si ndio? Asante sana. Yoeli 2:28 mpaka 29. Yoeli 2:28 mpaka 29. Sema hata itakuwa hapo, tunaambiwa, tunaahidiwa katika siku za mwisho Bwana atamwachilia Roho wake Mtakatifu kwa wote wenye nini? Wenye mwili. Wapendwa, ahadi ya Roho, ahadi ya Roho ni kwa wote wenye mwili. Kila siku mimi huwa najiuliza swali, inua macho niangalie nikwambie ka kitu. Unajua nikisoma Mungu ni wa wote wenye mwili, niliposoma ili andiko niligundua ili andiko sio mwili, sio wa kiroho. Hivi unanielewa? Yaani anaposema yeye ni wa wote wenye mwili, mwili unaojadiliwa ni huu. Come on, naeleweka vizuri? Uwe mrefu ni mwili wa huyo mrefu, uwe mfupi ni mwili wa huyo mfupi, uwe mnene ni mwili wa huyo mnene. Maana yake sisi wote tuko included, tunahusishwa ndani ya wote wenye mwili. Nitikeni amen. Kama ndivyo, Roho anaachiliwa kwa ajili ya wote wenye nini? Wenye mwili. Alafu inatoka ahadi ya wazee kuota ndoto, ya vijana kuona maono, ya mabinti kutabiri. Wanaonielewa semeni amen. Ni maombi yangu, bila kujali hali ya status ya umri wako na maisha yako, Roho aje juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi 12:2. Haya ni maandiko maalum ya uamsho. Ni maandiko maalum ya uamsho. Ukitoka hapa unaenda unatengeneza kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya section, kwa ajili ya jimbo. Wanaonielewa semeni amen. Warumi 12:2 nasemaje? Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe kuna namna yetu sisi, sio lazima tufuatishe ya dunia. Sio lazima nipige mziki wala kidube. Sio lazima nicheze step za watu wasiookoka eti ndio ionekane. Sina sababu hiyo. Wanaonielewa semeni amen. Mziki ni mmoja, ni kweli mziki ni mmoja, lakini kuna mahadhi ambayo ukiyafanya, kuna namna unafanya. Kuna mtu anachukua mziki wa fulani kama ulivyo, anachoondoa anaondoa maneno tu, anaweka ya kwake. Hapana, roho hajafilisika. Msifuatishe namna ya dunia hii. Tunachofanya sisi msingi wake ni ibada. Tufanye vya kiibada, nitikeni amen. Watu waheshimu tunayoyafanya, wamuone Bwana kwenye tunayoyafanya, yasiwe kama ya kina fulani. Semeni amina. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe nia zenu kwa kufanywa upya. Praise the name of God. Praise the name of God. Na unajua tukigeuzwa tukafanywa upya, ukishika microphone huhitaji mbwembwe nyingi, huhitaji maelezo marefu. Hata mtamuona Bwana leo, hata usiposema tutamuona, tutamuona tu. Tutamuona tu. Nilikuwa ninatakiwa kuwa mnenaji kwenye conference, kwenye kongamano, nilikuwa na vijana la DMS mahali fulani. Sasa tumewafundisha wana DMS, tumewaambia hivi, ukishapewa microphone kupanda madhabahuni, ukaanza huduma, whether unaimba unafanya chochote, ukiona aliyekupa microphone amerudi madhabahuni, kabidhi nini? Kabidhi mic. Hiyo ndio discipline. Sasa huyu ameona watu wanamuelewa, yani they are soaked in the presence. Yani akaona hapa siwezi kuachia. Aliyekuwa amempa mic anapokuja yule kiongozi wa ibada anakuja upande huu, yeye akatokea upande huu. Sema namuona Bwana hapa, namuona bado, tuendelee, tuendelee. Wewe, ibada hazifanywi hivyo, ibada zina utaratibu. Naomba niwaambie ibada ina itifaki, semeni amen. Na itifaki ya ibada inaanzia madhabahuni. Kama ningekuwa nafundisha ibada hapa mkurugenzi, kuna vitu vingi sana hapa tungesema. Ukishasimama, niangalieni vizuri wanaume wenzangu. Yani during worship service, ukisimama, ukiambiwa simama, huruhusiwi kukaa mpaka aliyekuambia simama akwambie kaa. Hiyo ni itifaki ya ibada. Itifaki ya ibada ina, naomba niwaambie Mungu ni wa utaratibu. Tukio lolote lile ambalo ni tukio maalum huwa lina itifaki. Sembuse ibada. Ibada ni ya Mungu. Wanaonielewa semeni amina. Ibada ni ya Mungu. Mkurugenzi, mimi nimehusika kwenye kuwapokea viongozi wakuu wa nchi hii kama sehemu ya maandalizi ya itifaki ya kanisa la TAG. Tumepokea marais. Mimi nimehusika kumpokea President Magufuli hapa.
Magufuli amekuja, kabla hajaja watu wake walitangulia wiki kabla. Walipofika walikagua, wanafanya itifaki ya kumleta kiongozi. Nisikilizeni vizuri watu wa Mungu. Wale watu walipofika walikagua, nakumbuka tulikuwa tumepamba vitambaa vya namna hii, vilifunguliwa. Walituambia tunaondoka navyo au natunza stooni, hatuvitaki. Waliondoa pini hizi hizi, wakasema mheshimiwa atachomwa na nini? Na pini. Tangu pale na mimi nikasema na sisi tutamprotect askofu wetu. Wana nielewa, semeni amen. Tulikuwa tumefunga sound ya Mjaki, ya mchungaji Mjaki, mnaijua ile? Ilikuwa imeshuka kidogo hapa hivi. Tulifungua. Ilihamia kule. Kwa nini? Wanasema anapopita hapa hii speaker haitakiwi kumziba, yani hatakiwi kutoonekana popote. Hivi mnaelewa ninachoongea? Yani ilikuwa ni manusura wakate hizi chuma hizi zitoke hizi. Wanataka wamuone kwenye miguu huku anavyokuwa anaongea anatoa hotuba. Yani hiki walitaka waondoe hiki. Wakazunguka pale nyuma, wakakuta kuna maua mazuri yamepandwa pale. Wakasema hiki kichaka cha nini? Tukamwambia sio kichaka, maua. Wakasema kimekaa kama kichaka, kinaondoka hiki. Tuling'oa maua yote yale. Naongea itifaki, nitikieni amen. Tuna namna yetu ya kumwabudu Mungu jamani, semeni amen. Wale jamaa walienda mbali zaidi. Waliingia mahali ambako walituuliza akifika atafikia wapi, tukamwambia lounge hapa. Wakaingia mle wakacheki carpet, wakasema tunaomba tubadilishe ile carpet, atapata mafua. Yaani sisi tuko humo 24/7 hatujapata mafua, ila mzee akiingia siku hiyo atapata nini? Wakatuambia fanyeni moja kati ya mawili, ama tununue wenyewe tule, ama mkanunue la kwenu ili baada ya shughuli libaki, ama tuwaletee la kwetu baada ya shughuli tufanye nini? Tuondoke nalo. Naongea itifaki. Wanaume wenzangu nisaidieni kusema amen. Na hakuna mtu mzuri anaweza akasimamia itifaki sawa sawa kama mwanaume kwenye ibada. Kesho kwenye kipengele nitakachozungumza, nitakapokuwa namalizia, lazima nizungumze itifaki ya ibada ambayo mimi na wewe tunapaswa kuisimamia. Wanaonielewa semeni amen. Yaani kama mwanaume akinyanyuka kaabudu, watu wote watanyanyuka. Maana watasema hey, wanaume wamesimama. Yaani kwisha. Yaani wewe ni mwanaume, mwambie jamaa yako hiki ni kikao cha wanaume. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Wakanifuata pale. Mimi niko na timu yangu ya praise ya taifa. Wakaniambia tumesikia mtaimba wimbo wa taifa. Nikamwambia ndio. Tunaomba muimbe tusikie. Nikamwambia hatuwezi kufanya sasa hivi. Akasema sasa kama ni hivyo itabidi muweke CD, maana hatuna hakika kama mtauimba vizuri. Na hairuhusiwi kuukosea wimbo wa taifa mbele ya president. Nikamwambia yule mhusika, nikamwambia nataka nikuhakikishie tunajielewa. Huo wimbo tumejiandaa na utakuwa sawa. Akasema lazima niusikie. Nikamwambia muda huu hatuwezi, maana ndio tuna set stage. Akaniambia unaongea na mkuu wa kitengo cha itifaki wa mkoa wa Dodoma. Na mimi nilikuwa nimevaa beji imeandikwa itifaki, nikaigeuza nikaambia unaongea na mkuu wa kitengo cha itifaki wa makao makuu ya TAG. Kuna mtu ananielewa? Yeye amesema ni wa mkoa wa wapi? Mimi nikamwambia ni wa nini? TAG Taifa. Kwa hiyo maana yake ni itifaki na itifaki zimekutana. Nikamwambia kwa hiyo ni kikao cha wanaume tunaongea, naomba tukubaliane. Wimbo unaimbwa, wimbo. Akasema kwa maelezo hayo inabidi uimbwe. Nazungumza itifaki. Ndio maana kuna wakati mimi napata tabu tunapoandaa maeneo yetu ya kumwabudu Mungu. Yaani watu wanavyojiandaa ni kana kwamba anayekuja ni afisa wa kitongoji. Ni Mungu aliye hai. Ni Mungu aliye hai. Nitikieni amen. Na mimi naomba niwaombe wanaume tusimamie masuala ya ibada makanisani mwetu. Yaani sisi tukiamua tunaweza tukaondoa vyombo visivyofaa, nyaya nyaya zinazopiga piga kelele zikaondoka. Tunaweza kuwaleta watu wa kutusaidia setting na tukawalipa kimya kimya bila pasta kujua. Wanaonielewa semeni amen. Wanaonielewa semeni amen. Niwaambie kitu, inatosha. Muda unatosha, simama. Simama. Eh? Ngoja. Eti? Easy. Kesho. Yesu hajarudi. Nyanyua mikono yako juu.
Hata maandiko yenyewe yamefika mangapi? Yamefika mangapi? 10, bado 10, nitakupa kesho. Usihofu, tutamalizia. Inua mikono yako juu. Kwenye muda wangu nimezidisha kama dakika 10 na ngapi, inatosha kwa leo. Tutamalizia kesho. 10 minutes. Dakika 9 actually. Sema maneno haya. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kunifundisha. Jioni hii ya leo umeniweka tena kwenye kioo. Nimejiona, nimejitathmini, nimejielewa. Asante kwa neno lako. Niko tayari kubadilika. Inua vizuri mikono, inua vizuri mikono. Inua vizuri mikono. Funga macho, inua uso wako juu. Sema niko tayari kubadilika. Niko tayari kuinuka. Niko tayari kuendelea mbele. Niko tayari kuleta matokeo kwangu mwenyewe, kwa familia yangu, kwa kanisa langu, kwa section yangu, kwa jimbo langu na kwa kanisa la nchi. Ee Yesu, karibu ndani yangu, nipe hatua tena kwa jina la Yesu aliye hai. Mpe Bwana kelele za shangwe na vigelegele.